Na mtazamaji wa Sam TV, ujambo na karibu. Rais William Samoei Ruto pamoja naye kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga, Kalonzo Musyoka pamoja naye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wameweza kufanya kikao ama wanaendelea na mkutano upande wa State House ama ukipenda ikulu kuu ya Kenya, huku wakiwa wameweza kumtenga naibu rais Rigathi Gachagua ambaye hakukuwa kwenye kikao hicho, ambaye sasa hivi tunavyozidi kuongea yupo upande wa Nyeri kutembelea jamaa na marafiki zake. Raila Odinga ameweza kuitikia wito wake Rais William Samoei Ruto ambaye ameweza kumuita kwenye mazungumzo kuja kumaliza uhasama, kitu ambacho huenda kikaweza kuzaa handisheki ambayo naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kusema kwamba iwapo Rais William Samoei Ruto ataweza kufanya handshake naye Raila Odinga aweze kumcount out. Hivi karibuni tumeweza kuona Rigathi Gachagua akionyesha shairi ama dhahiri shairi kwamba hayuko tayari kuweza kuelewana naye Raila Odinga hadi Raila Odinga kuweza kumjibu kwamba hayuko tayari kuweza kusalimiana naye Gachagua. Bwana Raila Odinga aliweza kutishia kuweza kuandaa maandamano ya duru ya pili baada ya viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza aswa Kimani Ichung'wah kuweza kushikilia kwamba hamna handisheki ambayo itakuwa inatekelezwa katika utawala wa Kenya Kwanza, kinyume na jinsi ambavyo Rais William Samoei Ruto aliweza kuelewana naye Raila Odinga mnamo siku ya Jumapili kwamba Raila aweze kutupilia mbali maandamano yake ili waweze kuketi chini kwa minajili ya mazungumzo kusuluhisha moja, kufunguliwa kwa servers za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya kuweza kuona yule ambaye aliweza kuibuka mshindi. Mbili, Bwana Raila anataka ule mchakato wa kuweza kuwateua makamishina watakao kuja kufanya kazi katika tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya uweze kusitishwa na badala yake uweze kuendeshwa katika bunge la kitaifa. Pia Bwana Odinga anataka ule ushuru ambao Wakenya wanatozwa uweze kupunguzwa bila kusahau kupunguzwa kwa gharama ya maisha hapa nchini. Je, ni lipi ambalo litaweza kuzaliwa kutoka ikulu kuu ya Kenya ambapo Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja naye Rais William Samoei Ruto wameweza kujifungia huku wakiwa wamemtenga naibu rais Rigathi Gachagua ambaye yupo katika kaunti ya Nyeri kutembelea marafiki na jamaa zake.